Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Kama uliweza kupitwa na taarifa hii siku ya leo, acha nikusogezeni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars imefanikiwa kuwa mabingwa wa COSAFA mwaka 2021. Lakini katika siku ya leo nimeamua nikuletee siri ya ubingwa huo. Lakini kabla sijakuletea siri ya ubingwa huo ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania Twiga Stars imefanikiwa kubadili rekodi ya timu ya taifa ya Afrika Kusini waliokuwa mabingwa wa mashindano ya COSAFA Women's Championship mara saba mfululizo baada ya kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wao wa fainali dhidi ya Malawi. Mchezo huo ulichezwa hapo jana majira ya saa 9 alasiri Afrika Kusini, ambayo ni sawa na saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Twiga Stars walipata bao hilo dakika ya 63 likipachikwa kambani na mchezaji Enekia Kasonga, bao lililowapa ushindi mpaka kumalizika kwa mchezo huo. Kama ambavyo nilikuahidi hapo awali kwamba naenda kukupa siri ya ushindi wa Twiga Stars katika mashindano haya ya COSAFA mwaka 2021 ni kwamba kitu ambacho kiliwapa ushindi ni kwamba kabla hawajaingia katika mchezo huo walipata nafasi ya kumwomba Mungu. Kwa hiyo kupitia pia maombi hayo timu ya Twiga Stars waliweza kujinyakulia ushindi. Kwa hiyo nisiwe mwongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwenye maombi yale ambayo waliweza kuyafanya kabla ya mchezo huo.
Chana sisi Mungu, tutapata kuipeperusha bendera hii sawa sana mapenzi yako, ukapata kumbariki kila mmoja mmoja wetu. Sisi si chochote wala sio lolote mbele zako. Mungu, naomba Bwana ukabariki. Ulimbariki Bwana Suleiman, ukambariki Bwana Daudi, ulimbariki Bwana Yakobo, ukambariki Bwana Isaka, ulimbariki Bwana Ibrahim, ukampa mtoto angalia uzee wake. Na sisi Bwana tunaomba ukatupe kombe katikati ya siku ya leo. Baba, katika jina lako simama mwenyewe Bwana, unapoenda kuwabariki wengine Bwana, Tanzania usiiache. Unapoenda kuwaheshimisha wengine Bwana, Tanzania usiiache. Unapoenda kuwapa kitu Bwana nchi nyingine, nasi Bwana usituache, ukatukumbuke Bwana kwa neno lako, maana Bwana naahidi mbele za watu leo, ukinishindia leo sehemu ya mapato yangu ya 10 nitakutolea wewe Bwana. Baba, katika jina lako nikiomba na kushukuru, amen. Amen.
Mtazamaji, hicho ndicho ambacho kiliweza kujiri, na sasa ni kwamba Twiga Stars wameanza kujiweka sawa kwa ajili ya mchezo ulioko mbele yao, ambapo watashuka dimbani Oktoba 20, 2021 dhidi ya Namibia, Twiga Stars ikiwa ni mwenyeji wa mchezo huo, kisha kurudiana mwezi huo huo tarehe 23, 2021. Lakini pia kocha mkuu wa Twiga Stars Bakari Shime alionekana kufurahishwa na ushindi huo, lakini akaeleza kuwa amejifunza mbinu mbalimbali kupitia mashindano hayo na kueleza kuwa kwa mbinu alizozipata anaamini kufuzu mashindano ya AFCON ambapo itawabidi kupigania nafasi 4 za kuwakilisha Afrika kwenye kombe la dunia mwaka 2023. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Jina langu ni Goodluck Christopher na hii ni Simamia TV.